آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mudhakara wetu wa kila siku tungependa kukumbushana katika sidq, katika kusema ukweli ama kuwa katika ukweli. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala niliyosoma mbele yenu, Allah ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Allah ta'ala ananadi kwa kuita watu ambao wana imani, na mara nyingi naliwaambia siku zile niliwaelezea kwa imani kuna tofauti, kuna iman, kuna Islam, kuna mtu ambaye hana imani, hana Uislamu. Kwa hivyo daraja ya imani iko juu zaidi. Kwa hivyo Allah Ta'ala anaponadi na akaita watu wenye imani, ujue ni wale watu khas, wale watu wa Allah kabisa. Allah Ta'ala ananadi kwa kuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokuwa na imani juu ya Allah kisawasawa, ittaqullah. Kitu cha kwanza muogope Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wakunu ma'as sadiqin. Alafu Allah Ta'ala asema kuweni na watu ambao wenye kusema ukweli, kuweni na watu wa ukweli, kuweni na watu ama grupu ya ukweli. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ukiona aya kuna taqwa Allah, ujue katika hilo jambo kuna uzito mkubwa sana. Ni lazima uwe katika hilo jambo ulichukulie kwa uzito wa hali ya juu. Nimesoma mbele yenu pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema, iliyopokewa na Ibn Mas'ud, aelezea asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna sidqa, kwa hakika ukweli, kwa hakika ukweli. Ukweli si wa maneno peke yake, ukweli wa kila kitu, ukweli wa vitendo, ukweli wa biashara, ukweli wa maneno, ukweli wa